Mlango uko wa wema. Tuimbe. Mlango uko wa wema, mlango wazi uo, Yesu ameufungua, na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Mlango ukawazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Maadamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya upendo, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, pendo wa Yesu hushinda, tunainama kwake. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Bwana ni mwema
wakati wote.
Basi tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, tunakushukuru wakati mwingine tena ni jioni hii umetupatia nafasi ya kuweza kukutana tena kwa ajili ya tafakari. Asante kwa ukarimu wote ambao umetutendea. Asante kwa upendo wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi. Asante kwa huduma ya malaika zako watakatifu.
ambao wameendelea kutulinda, kutuepusha dhidi ya kila hila za mwovu, na hatimaye wakati huu umeturudisha tena hapa kwa ajili ya kuisikia sauti yako. Tunakusihi ukatufanye kuwa tayari kwa kile ambacho umekusudia kutupatia katika wakati huu, na tunaomba neema yako ya pekee, neema iwezayo kubadilisha, tupatie nguvu ili ujumbe ambao umekusudia uweze kupenya katika masikio yetu, hatimaye ukapate nafasi ndani ya mioyo yetu na ukatendeke katika maisha yetu ya kila siku.
Amina.
Tunalisifu na kuitukuza jina lako, wewe unayestahili kupewa sifa, unayestahili kuabudiwa. Na jioni ya leo tunaamini hata uwepo wa malaika zako watatufanya kuwa watulivu, ili hatimaye tukasikie kile ambacho unatamani kuzungumza nasi. Ni kupitia jina lako Yesu tunaomba tukishukuru. Amen.
Amina.
Jamani, Bwana ni mwema
Wakati wote.
na wakati wote. Amina. Basi tutakuwa na tafakari nyingine katika wakati huu ambayo tutaenda kuangalia. Asubuhi tumejifunza, mchana tumeangalia somo linalosemaje? Jiweke tayari kukutana na Mungu wako, ama jiandae kuonana na Mungu wako. Sasa katika masomo yetu mengi ama yote ambayo tutajifunza, msingi mkubwa ni ule ambao tuliuangalia mchana. Kwa hiyo huenda masomo mengi ya mbele yatakuwa na vitu vingi ambavyo tuliviangalia mchana. Kwa hiyo kwa wale ambao uliandika utakuwa unazipitia zile nukuu ambazo tuliziangalia, utakuwa ni msingi mkubwa sana kwa mengi ambayo tutajifunza. Ile ilikuwa ni utangulizi. Sasa katika wakati huu, kwa muda ambao tunao, tutaangalia somo ambalo linasema kuhesabu gharama. Kuhesabu kitu gani? Kitabu ni cha Luka, kitabu ni cha Luka 14, tufike hapo. Kitabu ni cha Luka na sura ile ya 14. Tuende katika mstari wa 27. Anasema, mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa nani? Tumeimba ubeti wa 4, msalaba tutabeba daima kwa namna gani? Ni swali la kujiuliza, je, nimejiandaa kubeba msalaba? Kuna mtu mmoja huwa na ukijifunza unatafakari kama ni jambo la hadisi, lakini tunapomsoma Simoni wa Mkirene wakati alipokutana na kundi linalomdhihaki Yesu akiwa anapigwa na kudhihakiwa, baada ya Yesu kushindwa kuendelea kuubeba ule msalaba, alibebeshwa Simoni Mkirene. Si tunakumbuka hicho kisa eh? Alibebeshwa Simoni Mkirene. Lakini Tumaini la Vizazi Vyote katika sura ile inayosema Kalvari inasema Simoni Mkirene alibeba msalaba ule kwa furaha, tena alihesabu ni baraka. Lakini wakati huo huo kumbuka ya kwamba Wayahudi walichukulia kile chombo ni chombo cha kudhalilisha. Hebu tusome kidogo Tumaini la Vizazi Vyote. Wangapi wana hichi kitabu? Wangapi wana Tumaini la Vizazi Vyote? Ama hata nakala nyingine, Tumaini la Vizazi Vyote. Kitabu kizuri sana ambacho kitaweza kutusaidia kumfahamu Yesu vizuri. Kwa wale ambao wamekisoma hichi kitabu, wanaweza kushuhudia kwamba unaweza ukaelewa Yesu alikuwa ni mtu wa namna gani kupitia hichi kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Katika ukurasa wa sura ya 45, sura ya 45 kuna kitu kimoja hapa natamani tukiangalie. Sura ya 45. Sura ya 45 inayosema kuonyesha kivuli cha msalaba. Kuonyesha kivuli cha msalaba.
Hapa inatuonyesha Kristo namna ambavyo aliona tukio lililokuwa linakuja mbele yake, kama ambavyo tumefunuliwa katika maandiko yale yote ambayo yanakuja wapi? Mbele yetu, kwamba dhoruba inakuja mbele yetu na kila aina ya upepo ambao utavuma mbele ya imani tunapoendea. Kristo aliyaona. Katika aya ya kwanza tunaambiwa kazi ya Kristo duniani ilikuwa ikiharakisha kwenda mwishoni. Mbele yake katika mstari uliobayana kulikuwa na mwonekano wa mandhari iliyo mahali ambako miguu yake ilikuwa inaelekea. Hata kabla hajavaa hali ya kibinadamu, aliona marefu yote ya njia ambayo ni lazima aipite ili kuokoa kilichopotea. Kila maumivu yaliyochoma moyo wake, kila dhihaka iliyorundikwa kichwani pake, kila hali ya upweke aliyoitwa kuistahimili vilikuwa wazi machoni pake kabla hajaweka kando taji yake ya vazi la kifalme, kushuka chini kutoka kwenye enzi ili kuuvisha ubinadamu uungu wake. Sasa ukisoma hapo inakuonyesha namna gani Kristo alivishuhudia hivyo vyote, lakini hakugairi kusema ya kwamba namna alivyoona wanadamu alivyomtendea, ambao alikuja kuwaokoa. Yaani ni kupiga picha, umeenda kumsaidia mtu gerezani, kumtolea dhamana, tutumie lugha hiyo, lakini anakutukana sio baada ya kutoka. Yaani anakutukana wakati unafanya majadiliano kutoa nini? Kutoa dhamana. Sasa swali, utaendelea kutoa katika hali ya ubinadamu? Utaendelea kumlipia dhamana? Si utagairi? Yaani unatoa kumlipia dhamana, lakini anakutukana hapo hapo wakati unataka kutoa dhamana. Sasa sisi Yesu amekuja kututolea, kutulipia dhamana ambayo tulijiuza sisi wenyewe kwa nani? Kwa shetani, lakini bado tukaanza kumtukana tena na kumuua. Lakini mwana wa Mungu aliyaona hayo yote kabla hajavaa ule ubinadamu, lakini hakughairi kusema ya kwamba ni heri niachane na hicho kitu. Lakini nilichokuwa naelekea kuonesha kile Simoni alichopewa kukibeba na kile ambacho sisi pia tunaitwa kufanyaje? Kukibeba. Angalia jinsi Wayahudi walivyokichukulia. Ni ukurasa wa 315, 315. Nimetaja sura kwa sababu ya wengine wanakuwa na nakala tofauti, lakini ni 310 aya ya kwanza ndio isoma, 315 ni aya hiyo ambayo naelekea kuisoma, aya ya mwisho kabisa. Anasema msalaba ulikuwa unahusianishwa na mamlaka ya Rumi. Ilikuwa ndiyo njia ya kutekeleza kifo cha kikatili zaidi, cha kudhalilisha zaidi kuliko vifo vingine vyote. Kwa hiyo kilikuwa ni kifaa cha kutekelezea kifo cha kudhalilisha kuliko kingine chochote. Ndicho ambacho Simoni Mkirene aliitwa kubeba, na ni baada ya Kristo kulemewa kwa sababu ya mapigo mengi ambayo alipigwa kule na majeshi ya Kirumi, kwa sababu ya nguvu zote kuisha, Wayahudi wakaona wambebeshe nani? Simoni Mkirene. Lakini kitu cha ajabu tunaambiwa Simoni Mkirene alibeba ule msalaba kwa furaha. Aliona ni baraka. Na kitu ndicho shangaa, wanafunzi wake walikuwa ni wanafunzi wa nani? Watoto wake yule Simoni walikuwa ni wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu. Ni kwenye sura ya 78 inayosema Kalvari. Sasa tumeimba tutabeba msalaba kwa namna gani? Kwa furaha. Asubuhi tuliona Luka 9:27, Yesu anapaza sauti yake hata sasa, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, alafu afanye nini? Ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa hiyo ni kielelezo kile kile ambacho kilionyeshwa na Simoni, na si tujitwike msalaba kwa huzuni, lakini kwa nini? Kwa furaha. Kwa sababu ukurasa wa 227 Tumaini la Vizazi Vyote. Leo wakati huu tutakitumia sana hichi kitabu. Tumaini la Vizazi Vyote ni ukurasa wa 220, 222, 222, 222 aya ya 3. Anasema mapambano hutokea na wafuasi wa Kristo hushtakiwa kwamba ni wataabishaji wa watu. Haya ndiyo tunayoyaendea wapi? Mwisho wa safari. Kwa sababu Zidi ulimwengu unavyoenda mbele, tunaambiwa sheria za serikali zitapingana na sheria, itajirudia kama ilivyokuwa katika kipindi cha Esta. Esta 3 mstari wa 8. Sheria za watu wa Mungu zitafarakana na mataifa yote. Sasa wakati huo tunaambiwa wafuasi wa Kristo watashtakiwa kwamba ni wataabishaji wa watu. Liko somo ambalo tutakuja kuona si kushtakiwa tu na mamlaka za kidunia, lakini wafuasi wa Kristo watashtakiwa na shetani mbele za Kristo. Hilo tutakuja kuliona. Anasema hivi, lakini ni kule kuwa pamoja na Mungu kunakowaletea uadui dhidi ya ulimwengu. Tuliona asubuhi, sikumbuki kama tuliangalia hichi kitu asubuhi, nadhani tutaona huku mbele. Nini ambacho kitawaletea uadui watu wa Mungu na ulimwengu? Ni kule kuwa pamoja na Mungu. Sasa ni kuchagua kuwa pamoja na Mungu ama kuwa pamoja na nani? Na ulimwengu. Ni kuchagua. Lakini anatuambia wanakutana na dhihaka alizofanyiwa Kristo, wanatembea katika njia aliyopita mtu mwema kuliko wote duniani. Lazima wakutane na mateso kwa furaha, wala si kwa huzuni. Kwa namna gani? Kwa furaha, wala si kwa huzuni. Lakini sio jambo rahisi kufurahi kwenye mateso. Ni jambo rahisi? Sio jambo rahisi. Lakini ni kwa nini watu wa Mungu watafurahi katikati ya mateso? Hayo yote tutaona ni kitu gani kinachowafanya watu wa Mungu wateswe alafu wafurahi. Ni kitu gani kinachowafurahisha? Unajua, unaposoma wana matengenezo wenzetu waliotangulia, unaangalia Paulo na Sila wanaimba gerezani. Sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi kuimba wakiwa kwenye minyororo. Mungu atukuzwe. Yaani Mungu atukuzwe kwa namna gani? Na wakati mmefungwa ndani ya gereza. Huku tunaambiwa watu wa Mungu ni lazima, sio hiari. Anasema lazima wakutane na mateso, lakini kwa namna gani? Kwa furaha, wala si kwa huzuni. Na hiyo ni lazima tukutane nayo. Anasema kila moto wa majaribu ni njia ya Mungu kuwatakasa. Ni njia ya kufanyaje? Twende kitabu cha Zakaria 13. Zakaria 13. Tufike kitabu ni cha Zakaria sura ya 13. Kwa sababu tunahitaji kutakaswa, kuwa safi, kuwa na sura ya nani?
Ya Mungu.
Lakini sisi hatuna sura ya Kristo kwa asili. Biblia inatuonyesha ya kwamba kila atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi. Kwa sababu Kristo hatendi dhambi. Kwa hiyo ili tukutane na Kristo ni lazima tusafishwe, tung'ae kama nani? Na njia ambayo Kristo anaitumia kututakasa, anasema ni lazima tukutane na mateso. Sasa si lazima uchapwe viboko. Unajua mateso sio lazima uingizwe kwenye moto au kwenye misumari. Ile ni hatua nyingine. Lakini tuliangalia pambano la kwanza kabisa ambalo mwanadamu anatakiwa kulishinda katika vita hii ya mgogoro na dhambi linaanzia wapi? Kwa hiyo mateso ya kwanza yanaanza wapi? Ni lazima tukutane na mgogoro hapa. Alafu haya ya nje hayatasumbua kwa sababu hapa tumeshafanyaje? Tumeshashinda. Yesu alisema moyo wako ukiwa safi na huku kumekuwa safi. Anasema hivi, kila jaribu linawafanya kufaa kuwa watendakazi pamoja naye. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, pasipo majaribu hatufai kuwa watendakazi pamoja na Ndio maana Mtume Yakobo anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni nini?
Kristo.
Ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa sababu lengo la majaribu linatupeleka kwenye nini? Kwenye ukamilifu ikiwa tutashinda. Anasema kila shida ina nafasi yake katika lile pambano kuu kwa ajili ya haki, na kila moja litaongeza kitu katika furaha ya ushindi wao wa mwisho. Kwa hiyo kila jaribu lina kitu cha kukuongezea. Hivi tunaelewana kweli? Katika sura ya 8 ya maandiko ya awali anasema, niliona kuwa Mungu huwapa watu wake kukinywea nini?
Kikombe.
Mungu huwapa watu wake kukinywa nini? Kikombe kichungu. Akasema ni kikombe kichungu kweli, nao watakifanya kuwa cha uchungu zaidi ikiwa watakipokea kwa namna gani? Kwa kulalamika, kwa kunungunika na kuona uchungu. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Anaona huyu bado. Kinaongezwa na huyu anayekipokea kwa namna hiyo inabidi aongezwe cha ngapi? Kwa sababu tunaambiwa kila moto wa majaribu ni njia ya Mungu ya kufanyaje? Kuwatakasa. Kwa hiyo tukipokea kwa malalamiko, kwa nini niende mashambani? Hebu twende siku moja wakati na tafakari. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Tusome katika kitabu cha Mika. Mika 4 mstari wa 10. Jinsi Mungu alivyoelezea swala la kwenda mashambani. Kwa nini niende mashambani? Nimeshazoea kuzunguka kwenye gorofa na sishazoea kukaa kwenye tiles. Kwa nini nikakae kwenye vumbi? Sikiliza Mika 4:10. Anasema maneno, anasema uwe na utungu, utaabike ili uzae. E binti Sayuni, kama mwanamke mwenye utungu, maana sasa utatoka mjini. Anaelezea ni kitu kizuri hicho. Uwe mwenye utungu. Sikiliza, anasema nawe utakaa katika mashamba, utafika hata Babeli. Huko ndiko utakakookolewa, huko ndiko Bwana atakako kukomboa katika mikono ya adui zako. Anatuonyesha swala la kwenda mashambani, kutoka mjini kwenda na mashambani ni swala la uchungu. Hakusema ni swala ambalo ni ambalo mtu atalipokea kwa uzuri, lakini anatuambia huko ndiko utakako okolewa. Utabaki mjini. Hapo utabaki mjini kwa sababu anakuambia utaokolewa wapi? Maadui zako watakufuata huko huko. Si ndivyo tunavyoambiwa maadui watakuja kuwakimbiza watu mashambani na wapi, hiyo milima hiyo watu watakimbia muda ukifika. Mungu anasema kabisa uwe na utungu, utaabike ili uzae. Binti Sayuni. Na tunajua binti Sayuni ni kanisa la nani? Waadventista wa Sabato, muwe na uchungu. Kwa sababu gani? Anasema sasa mtatoka mjini mwende katika mashamba. Kitabu cha Yeremia 48, Yeremia 48 na 48, 48, Yeremia 48 mstari wa 28. Tufike hapo 48 mstari wa 28. Anaelezea kitu hicho, anasema enyi mkao Moabu, iacheni miji. Unajua Moabu inafananishwa pia, Yeremia 48 mstari wa 28. Moabu inafananishwa tabia zake pia na Babeli ambazo zinalingana. Na katika muktadha wa leo tunajua Babeli inazungumzia swala la miji, lakini Babeli ikizungumzia pia kanisa Katoliki. Lakini wakati huo huo kama Moabu ikilinganishwa na Babeli, wakati huo kama Babeli ni kanisa mama ambalo ni kanisa chanzo cha uasi wa makanisa. Moabu akilinganishwa na makanisa yanayofuata taratibu ya nani? Ya kanisa la Katoliki. Kwa hiyo makanisa mengine ambayo yamechukua mfumo wa nini? Wa Kikatoliki. Anasema hivi, enyi Moabu, enyi mkao Moabu, iacheni miji, enendeni kukaa wapi? Katika mashamba. Anasema hivi, mkawe kama njiwa afanyaye kioto chake katika ubavu wa mkono wa shimo. Kwa hiyo huo ni uzoefu ambao Mungu anautumia, ni wa uchungu, ni wa uchungu, lakini ndiyo njia ya kufanyaje? Ya kuwatakasa watu wake. Anapotueleza kwamba Mungu huwapa watu wake kikombe kichungu ili kuwasafisha na kuwatakasa. Na kama tukipokea ujumbe huo kwa kulalamika, kwa kunungunika na kuona uchungu, anasema inabidi wapokee kikombe. Kwa hiyo ujumbe unapokuja, tokeni mjini nendeni mashambani. Sema inawezekanaje mimi nikae? Badala ya kushukuru unafanyaje? Tunalalamika. Anasema bado. Twende pamoja. Turudi huku katika Tumaini la Vizazi Vyote, tutasoma Zakaria, tulisoma Zakaria 13, tutarudi hapo. Anasema hivi, wakiwa na picha hii, kujaribiwa kwa imani yao na subira vitakubaliwa kwa furaha, badala ya kuonekana kuwa vitu vya kutisha na vya kujikinga navyo.
Kwa hiyo hivyo vyote ambavyo Mungu anaviruhusu kama majaribu ya uchungu ni lazima tuyapokee kwa furaha. Lakini tutazidi kuona ni kwa sababu gani majaribu mara nyingi yanapotujia hatuyapokei kwa furaha. Badala yake tunayapokea kwa namna gani? Kwa kunungunika, kulalamika na kuona uchungu. Kwa nini mimi? Sasa unataka awe nani? Kwa sababu hata kusema kwa nini mimi ni kukosa upendo kwa mwenzako. Kwanza limpate mwenzako na hutamhurumia mwingine akijaribiwa. Ikiwa mimi mwenyewe nikijaribiwa nitaanza kulalamika, sitamhurumia mwingine akifanyaje? Akijaribiwa. Turudi Zakaria. Zakaria 13. Tunaambiwa hiyo ni njia ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kutusafisha na kututakasa. Kumbuka somo letu linasemaje? Kuhesabu gharama, usisahau. Anasema Zakaria 13 mstari wa 8, anasema hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabaki humo, nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawaisikia, nami nitasema watu hawa ndio wangu, nao watasemaje? Bwana ndiye nani? Hao ni watu ambao Mungu, kundi ambalo atalichukua na kulipitisha kwenye nini? Tunajua tunavyozidi kwenda mbele, twende pamoja. Kuna mtazamo mingi hapa, lakini nakupatia mtazamo mmoja. Tunavyozidi kwenda mbele, ulimwengu unatakiwa kuwa na makundi mangapi? Kundi moja likiwa limesimama upande wa shetani, kundi lingine upande wa nani? Wa Kristo. Maana pambano kuu ni kati ya Kristo na, lakini hapa tunaambiwa kuna makundi mangapi? Kundi moja likiwa limeshajibainisha kwamba lipo upande wa nani? Wa shetani. Kundi lingine limeshajibainisha likiwa upande wa nani? Wa Kristo. Lakini kuna kundi limesimama mguu baharini, mguu nchi kavu. Hilo ni kundi la akina nani? Ambao ni akina nani? Ni Wasabato. Ambao kwenye Pambano Kuu 504 tunaambiwa kwa kadiri tufani ikaribiavyo, kundi kubwa la watu ambao walijidai kuamini ujumbe wa malaika watatu, lakini hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kuutii ukweli. Watafanya nini? Watauacha msimamo wao, hicho ni cha kwanza. Alafu watajiunga na askari wa upinzani. Kwa hiyo itakuwa tena makundi mangapi? Hili kundi ambalo lina Wasabato vuguvugu litajiunga na kundi la askari wa upinzani ambao wako chini ya mamlaka ya mnyama, na wenyewe wanakuwa chini ya nani? Ya mfalme wa giza ambaye ni Shetani. Kwa hiyo tunapoambiwa makundi matatu, kundi moja limeshajibainisha ni la Shetani, wenyewe wameshachagua kuitumikia dini ya uongo, lakini kundi lingine linajidai kuamini utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hawa ni Wasabato ambao ni nini? Ni vuguvugu. Ila wakati utafikia na wenyewe watauacha msimamo wao, na ndio watakaogeuka kuwa wasaliti wa nani? Wa ndugu zao wa zamani. Si ndivyo tunavyoambiwa? Hiyo nukuu ya Pambano Kuu 504 inaeleza vizuri kabisa kwamba watu ambao hapo zamani walikuwa na karama nzuri na walifurahia kuhubiri ukweli watageuka kutumia uwezo wao kwa ajili ya kupotosha na kudanganya. Wakati wa Adventista wa Sabato wanapoletwa mbele ya mahakama kujibu kwa ajili ya imani yao, waasi hawa ambao ni mawakala hodari wa shetani watatumia uwezo wao kufanya nini? Watawapotosha yale maneno yatakayonenwa na watumishi wa kweli wa Sabato. Watawapotosha na kwa maneno ya uongo watawachochea watawala dhidi ya Waadventista wa Sabato wa kweli. Hilo ni kundi ambalo na lenyewe litajiunga na askari wa. Ndio maana tunaambiwa kuna makundi mangapi? Matatu. Sasa Mungu anatuambia kundi hili la tatu ambalo ni wale ambao kweli wamezamiria kuokolewa, ni lazima wapitishwe kwenye nini? Kwenye moto. Lakini si kwamba Mungu hawapendi, ila lengo ni kuwatakasa, ambao baadaye wataliitia jina la Mungu na Mungu atafanya nini? Atasikia. Wao watasema Bwana ndiye Mungu wetu, Na Mungu atasema watu hawa ni watu wangu, ninawajua, nimewaingiza katika shule ya kuwajaribu na wao wameshinda. Kama alivyokuwa kina Danieli, kina Shedraki, Meshaki na Abednego walipitishwa kwenye nini? Kwenye moto. Sasa katika wakati huu ndio wakati ambao watu wa Mungu watashikilia ahadi za Mungu, ahadi zake kama nanga ya maisha yao. Kwa sababu Isaya 43, unajua haya mafungu tumekuwa tukiyasoma, lakini uhalisia wake tutauona mbele ya safari. Utapita katika mwali wa moto nao watu hautakufanyaje? Hayajaandikwa kimakosa, kwa sababu Mungu anajua watu wake wataingizwa mahali fulani, watapitishwa kwenye jaribu fulani ambalo litakuwa ni kama moto uwakao katika akili zao. Lakini anasema huo mwali wa moto hautakufanyaje? Hautakuunguza. Kwa sababu gani? Kitabu ni cha Mathayo. Twende kitabu cha Mathayo. Usisahau tumeanza na somo linalosema kuhesabu gharama. Taenda kuona kwa namna gani Kristo anavyotuambia. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Mstari wa 24 anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyeijenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mwamba, ambapo mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya. Na tunajua zoruba inakuja, anasema kwa kadri tufani ifanyaje? Ikaribiavyo. Kundi kubwa la watu, na Biblia haisemi kundi dogo. Unajua wakati fulani Ted Wilson akiwa anaelezea juu ya ugonjwa 19, nikitumia hiyo lugha sinaeleweka. Huwa kuna wakati mwingine ukitaja tu huwa anafuta hata masomo ambayo ukituma hivyo anafuta. Kwa hiyo wakati akielezea juu ya sumu ya ugonjwa ule 19 2021, akawa anaelezea watu ambao walipinga maamuzi ya kanisa ya kuto kueleweka, yani kusimama mguu huku mguu wapi, yani waeleweki kwamba kusema kwamba hiki kitu kinapingana na msimamo wa mafundisho ya Biblia na roho ya Biblia inasema msilichafue nini? Hekalu. Na roho ya unabii inakataza kuingizwa kitu katika mwili ambacho si cha kujenga mwili. Chochote kinachoingia katika mwili, iwe kupitia mdomo au kupitia ngozi, ni lazima uwe na uhakika hiki kinaenda kujenga nini, vinginevyo kinaenda kugeuka sumu, kubomoa nini? Kubomoa mwili, na kinaanza na akili. Sasa akiwa anaelezea akawa anasema kwamba watu wanaopinga is a very minority, small minority. Yani alisema ni watu wachache sana.
Elder Wilson wants to speak, please.
Thank you, Brother Chair, and I hope you can hear adequately. The challenge that we have faced with some of the items that have come up is that there has been a tremendous amount of misinformation circulated.
Changamoto ambayo tumeipata ambayo imekuja mbele yetu ni kwamba kumekuwepo na habari nyingi sana za uongo zilizozunguka.
Coming out of COVID-19, there were a lot of concerns and difficulties that people faced.
Kutoka katika kipindi kile cha corona, kuna hali nyingi sana ambayo watu wengi waliteseka na tunawahurumia watu.
And we sympathize with people. Some people lost jobs.
Baadhi ya watu walipoteza kazi zao, baadhi ya watu walipoteza maisha yao.
Some people lost their lives. I think we can all agree COVID-19 was a very difficult time.
Nafikiri wote tunakubaliana kwamba kipindi cha corona ilikuwa ni wakati mgumu sana.
However, out of the information that has been shared by some people has been erroneous.
Hivyo baadhi ya taarifa ambazo zimesambazwa na baadhi ya watu zimekuwa ni taarifa zenye makosa, hazikuwa taarifa sahihi.
It has not been accurate. We attempted to try to answer some of those questions back in 2021, 2022.
Na tumejaribu kujibu maswali hayo katika kipindi cha 2021, 2022, pamoja na kwamba majibu yalishakuwa yametolewa tayari kwa watu.
In fact, question and answers were provided, etc., for people.
Kwa bahati mbaya, watu wanapenda kupotosha kila kitu ambacho unakisema, na kimsingi ni lazima kitatokea hata hiki ambacho ninakizungumza sasa.
Unfortunately, people like to twist and misuse anything you say. In fact, it might even happen with what I'm saying now.
Kwa hivyo tumejaribu kuacha kuelezea, badala yake tumejikita katika utume wa kanisa, katika uinjilisti, kumleta kila mmoja kwenda katika lengo haswa la kupata ujumbe wetu mkuu wa kanisa na sio kuingia katika mabishano na wale ambao, na napenda niwaambie kwamba ni watu wachache sana.
So we stopped trying to explain. We instead focused on the mission of the church, on evangelism, On gaining everyone towards a particular goal that would enhance our magnificent message and not engage in debate with those, and I have to tell you, in my opinion, it is a very small minority of the church.
Katika mawazo yangu ni watu wachache sana kwa kanisa zima.
In fact, for some of you here today, what is being presented may be news to you because you haven't even thought about it.
Na huenda baadhi yenu kile ambacho kimewasilishwa hapa ni kipya kabisa, kwa sababu hamkudhani kwamba kingeweza kuletwa mbele yenu.
My brothers and sisters, I would urge us not to be involved in conspiracy approaches, even to the point, it's almost unbelievable that somehow the General Conference and the World Church is receiving instructions and is under the thumb or the direction of the United Nations.
Ndugu zangu na kaka zangu, ninawasihi kwamba msijiingize katika habari za uongo hata kufikia hatua ambayo kimsingi ni kutokuamini kwamba General Conference inapokea maelekezo, inapokea maagizo kutoka Umoja wa Mataifa. Hiyo kwangu kiujumla ni uongo.
That to me is complete fallacy. We have no instructions from the United Nations.
Hatuna maelekezo kutoka kwa Umoja wa Mataifa.
We have no directives.
Hatuna maelekezo, hatuna uongozi, hatuna chochote kutoka kwa Umoja wa Mataifa.
We have nothing. We are not in contact with the United Nations except we have a representative that works with other non-government organizations to help in humanitarian areas, to help in health challenges, to help in religious liberty aspects.
Hatuna muungano na Umoja wa Mataifa, isipokuwa tuna mjumbe ambaye anashirikiana na asasi zingine zisizo za kiserikali kusaidia katika huduma ya kijamii, kusaidia katika huduma za kiafya, kusaidia katika uhuru wa kidini.
So my brothers and sisters, I think the record needed to be shared and set straight.
Ndugu na kaka zangu, nafikiri kwamba kumbukumbu zinapaswa kusambazwa kwa unyoofu kabisa.
We sympathize with those who have concerns, and you have the right to your opinion.
Tuna huruma na wale ambao wameweka jambo hili na una haki ya kuleta maoni yako, lakini ni kundi dogo sana la watu kati ya washiriki milioni 23,000 wa Waadventista wa Sabato ambao wameendelea kufikiria, wameendelea hizi za uongo na zinazopotosha.
But it is a very small minority of people within the 23 plus million church members who have continued to agitate about erroneous and misleading information. So, Brother Chair, I really hope we can move ahead to not engage ourselves with these kinds of peripheral items which have already been taken place.
Hivyo mwenyekiti, ni napenda kusema kwamba hatupaswi kuingia katika mabishano kwa mambo haya ambayo tayari yameshawekwa katika mpango wake.
And I want to thank you for providing me with the time to explain.
Thank you very much.
Ya, unajua nilishangaa alipotumia hilo neno, akili ilinituma katika kitabu cha Pambano Kuu. Ngoja tusome. Alipotumia neno hilo kwamba wanaopingana na hicho kitu ni watu wachache sana, ni kundi dogo la watu. Akili lilipeleka kwenye kitabu cha Pambano Kuu. Nukuu ya kwanza ni ambayo tumeisoma, inayotuambia kundi kubwa la watu ndio watakaouacha nini? Msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Lakini nukuu ya pili ilinipeleka kwenye ukurasa wa 495, 494, 494 Kiswahili, lakini 595 kwa 596. Aya ya pili anasema hivi: roho iliyowachochea wale makuhani na wakuu bado inaonyeshwa na wengi ambao wanafanya majigambo makubwa ya kumcha Mungu. Sikiliza, anasema hivi, wanakataa kuchunguza maandiko kuhusu kweli maalum za wakati huu, wanajivunia wingi wao. Hivi unasikia hicho kitu? Wanajivunia nini? Wanajivunia wingi wao. Yaani wakionaga mpo wachache watu, mtu fulani akawa, huwa watu wanatukana sana. Huwa wana comment wanatukana. Kuna somo moja watu walitukana mno. Mpaka mtu mmoja akaamua kusema hivi, wewe matusi yote kwa nini usifute? Kaambia hamna kitu kama hicho. Kwa sababu mtu anayetukana anaongozwa na nani? Si anajidhihirisha. Anajidhihirisha, anaongozwa na shetani. Sasa mmoja akasema na matengenezo mko wachache, hamtaweza kuhubiri ulimwenguni kote. Haitawezekana. Lakini Yesu alikuwa mtu aliutikisa ulimwengu. Na unajua ni nini kinachotuzuia? Tuliangalia asubuhi, tutazidi kuona haya masomo na naamini Bwana atatusaidia. Nini ambacho kinatufanya yani ulimwenguni usitutambue? Tunafanya kazi nje na utaratibu wa nani? Wa Kristo. Lakini kama tukishirikiana na Kristo hatua kwa hatua, kazi aliyoifanya Kristo tutaifanya na zaidi ya vile alivyofanya, kama mwenyewe ambavyo alisema kwamba mtafanya na zaidi ya hivi ambavyo nilivyofanya. Anasema wanajivunia nini? Wingi wao. Sikiliza. Anasema utajiri wao wa umaarufu wao na kutazama kwa kejeli uchache. Yaani unapoona alipiga mahesabu kwamba Waadventista wa Sabato wako zaidi ya milioni 23 ulimwenguni. Alipiga mahesabu hayo kwamba wako zaidi ya milioni 23. Lakini hao ambao wanapinga, ye tena alitumia kwa dharau, small minority, yani ni wachache sana. Lakini kumbe hii ndiyo leo iliyowachochea nani? Wakuu wa makuhani waliwaangalia mitume 120. Lakini muda ulipofika waliambiaje? Tazameni mmeijaza Yerusalemu yote nini? Mafundisho yenu. Watu walikuwa ni wachache, lakini kumbe hawakujua nguvu inayowasukuma hawa ambao ni wachache ni nguvu ya yule anayetawala malimwengu yote. Wanajivunia wingi wao na kukejeli uchache, umaskini na kukosa umaarufu na kujulikana kwa watetezi wa ukweli walio na imani inayowatenga na ulimwengu. Kwa anasema nyinyi mko wangapi? Kundi dogo, yani kama hivi. Kundi chai. Alafu ukipiga mahesabu kati ya milioni 23 wanaweza kasema hao wanaopinga labda ni milioni 1. Kwa anasema ni wachache. Alitumia lugha hiyo. Lakini kumbe Mungu anaenda kufanya kazi si na watu wengi, na watu wachache ambao wamejitoa kikamilifu kushirikiana na nani? Na Mungu katika kazi ya kuwarejesha wanadamu katika mfano na sura yake. Turudi katika kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote. Turudi katika Tumaini la Vizazi Vyote. Anasema hivi, wakiwa na hamu ya kuhimiza wajibu wao kwa ulimwengu, wakikaza tumaini lao katika kukubaliwa. Ni ukurasa wa 222. Anasema wakikaza tumaini lao katika kukubaliwa na Mungu, watumishi wake watatekeleza kila jukumu bila kujali hofu au kupendwa na wanadamu. Hilo hawatajali kwamba itawaletea hofu au kupendwa na nani? Na wanadamu. Wakati tukiwa tunajadili pale, nataka niwaongezee kitu kimoja. Tukiwa tunajadili na rafiki zangu akina Gasaya, kwa nini wachungaji wengi wanakataa kukubali ujumbe wa leo? Sababu ya kwanza, wanaotangaza huo ujumbe hawajasoma elimu ya wapi? Ya kidunia. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na ambao tuliona pia watu ambao wanatumia elimu za kidunia kama ni kanuni za kuhubiri kazi ya matengenezo, Mungu hawatumii. Lakini kwa sababu gani watu ambao na Mungu kwa nini anawatumia watu ambao wanaonekana hawana nini? Hawana elimu ya kidunia. Tena kwenye matukio ya siku za mwisho anasema muda mwingine anatumia watu hata amemaliza darasa la 7, mwingine hajasoma kabisa. Kwa sababu gani? Nenda katika ukurasa wa 382 wa hichi kitabu cha Pambano Kuu. 382. 382 tunajifunza kuhesabu gharama. Anasema hivi, 382 ni sura ya 26 aya 3 za mwisho. Aya ya kwanza kwa kurasa za nakala ya kitabu hichi. Anasema hivi, kipingamizi kikuu katika upokeaji na utangazaji wa ukweli. Kipingamizi kikuu katika upokeaji na utangazaji wa ukweli ni kwamba kinahusisha mauzi na shutuma. Hebu acha hiyo kurasa, twende 318. Sio hii ambayo ninahitaji. Sio hii ambayo ninahitaji. Kuna kurasa ambayo ninahitaji hapa ambayo tusipoiona nitaikariri. Tusipoiona nitaikariri tu, ila natamani tuione. Bwana tusaidie niione tu hapa. 310 na ngapi? Hebu twende hiyo hiyo 382, huenda ni hapo hapo nikawa nimekimbia kwa haraka. Aha. Anyway, nitahitaji wakati mwingine lakini nitaikariri. Iko tu hapa. Anasema sababu ya ujumbe kuhubiriwa na watu wasio na elimu ilikuwa ni hoja ya kuusisitiza kuukataa. Iko katika sura ya 21, onyo kukataliwa. Nitaiona tu mahali fulani. Bwana atanisaidia, nitakumbuka tu hizi kurasa. Kwa hiyo sababu ya wachungaji wengi Kukataa ujumbe wa leo ni kwa sababu unahubiriwa na watu wasio na nini? Na Mungu ametumia hoja hiyo ili kupima unyenyekevu wa wachungaji. 318. Aha, ni aya ngapi? Asante sana. Kumbe nilikuja huku nilikuwa na hofu haraka haraka. Ni ya kwanza katikati. Aha, ni hii hapa, ni mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Mstari wa sita inakutana nayo hapa. Anasema ukweli kwamba kwa kiwango kikubwa ujumbe ulihubiriwa na watu wa kawaida ilikuwa ni hoja ya kusisitiza kufanya nini? Kuukataa. Kwa sababu itahitaji kujishusha kwa kiwango cha juu mtu mwenye PhD ya elimu ya theolojia kukubaliana na kijana asiye na elimu. Sio jambo rahisi. Yule mtu ambaye baada ya Paulo kuhubiri alimwambia unadhani utaniongoa kwa siku moja kwa mahubiri yako nifanye siku moja kuwa Mkristo? Kwa sababu ilihitajika ajishushe. Leo mtu mwenye PhD ya theolojia hawezi kujishusha kiwango hicho, amsikilize kijana ambaye hana nini? Hana degree hata moja. Lakini Mungu anasema ndiyo maana hawatumii wanathiolojia, hawatumii kwa sababu wanatumia kanuni zao wenyewe 378 hiyo, na mifumo yao ni nadharia za kisiolojia, na wako tayari kumtumaini nani? Kufundishwa na Mungu. Sasa zidi tunapokwenda katika kazi ambayo tunashirikiana pamoja na Kristo, inahitaji unyenyekevu. Tuliangalia asubuhi unyenyekee katika, tunaambiwa ulinzi wa Mungu ni shule ambamo ndani yake tunajifunza moja, unyenyekevu; mbili, upole wa nani? Na unyenyekevu ni kutii neno la Mungu. Tusome ukurasa wa 404 wa kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote. 404 Tumaini la Vizazi Vyote. Unajua ni kitu ambacho tunakihitaji watu wa Mungu, ni lazima tuombe unyenyekevu, kujishusha. Na wakati hiki kitakapowezekana ndipo umoja hata ndani ya kanisa utapatikana. Wakati huyu mimi nikipanda na Mjori hapa yani huyu anapanda na mimi napanda, kuna uwezekano wa kuelewana hapo? Hamna. Ni kama baba na mama, baba anapanda, mama anapanda. Hapo ni kugombana hata kama ni miaka 50. Ni lazima mmoja afanyeje? Hata kama kweli yuko sahihi, ila ni lazima yeye akubali tu ili mambo yafanye nini? Ya balance. Ila wote mkiwa level moja itakuwa ni hivyo hivyo, hakuna kupatana. Anasema hivi 404 aya ya kwanza, Tumaini la Vizazi Vyote. Anasema Kristo alimkanya Martha, lakini maneno yake yalitamkwa kwa namna ya upole wa hali ya juu. Mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Kwa nini uwe na mashaka kuhusu uwezo wangu? Kwa nini unawaza kinyume na matakwa yangu? Una neno langu. Kristo alikuwa akimkanya Martha. Tuiangalia asubuhi, unapomuonya mtu tunahitajika kuwa na roho nani? Wa Mungu, na kuwa waangalifu sana. Mara nyingi watu tunafanya makosa mpaka tunaona namna ya kuadhibu hata watoto. Mara nyingi wazazi wanakosea, badala ya kumuonyesha kana kwamba anampenda, anamuonyesha anamwadhibu kana kwamba anafanyaje? Anamchukia, anakunja na sura kabisa. Na kuna wazazi wengine, mtu mmoja akiwa ananihadisia, yaani unakuta baba anamchapa mtoto na waya wa umeme. Sasa hapa hawezi akasema anamuonya. Yaani huyu mzazi hata mimi nikimkuta namkemea. Kwa sababu huu sio upendo. Nini hata kitajengeka ndani ya mtoto hapa? Baba anipendi. Na hapa itajengeka chuki kati ya mzazi na mtoto, atamuona baba kama simba. Na siku moja nikiwa natembea mahali, kijana ni mkubwa ametumwa dukani. Sema naomba niwahi, yaani babangu bora hata shetani. Nikawaza huyo baba atakuwaje? Yaani alisema maneno ya kwamba babangu yani bora hata shetani. Yaani itakuwa hata ukidondosha simu yako unaweza ukapigwa hata. Nikawaza huyo baba atakuwa ni baba namna gani? Sasa hiyo ni namna unavyomwendea mtu kumuonya katika mambo ya kiroho.
Sasa kama mambo ya kiroho yaliyo na sensitive tunasemaje kwa Kiswahili? Yaani mambo ambayo yanahitaji uangalifu sana unapotibu majeraha ya wapi? Ya moyo. Haya ya kimwili inakuwaje? Hilo neno sitalisahau, ni muda ni kama 2019 kama sio 2020. Wewe wanasema babangu bora hata shetani. Sijui yuko wa namna gani, hata mimi mwenyewe nawaza sijui huyo baba alikuwa namna gani. Anasema ikiwa utaamini utauona utukufu wa Mungu. Mambo yasiyowezekana kwa asili hayawezi kuzuia kazi yake yeye aliye mweza wa yote. Anasema mashaka na kutokuamini si nini? Si unyenyekevu. Kwa hiyo unyenyekevu ni kufanya nini? Ni kuamini na kutii. Ndio maana 378 nasema Mungu anatenda kazi na wale ambao moja wanasikia, mbili wanatii sauti yake. Hao ndio Mungu anatenda nao. Kuna wakati Mungu anazungumza na sisi, lakini unapima kitu ambacho anatuambia hebu acha. Lakini unaangalia mbona kwenda ni Mungu au shetani huyu? Lakini ninajiingizia hayo mawazo kwa sababu hichi kitu ninafanya nini? Nakipenda, sitaki kukiacha. Sasa huyu ni shetani, sio Mungu. Anasema imani ya dhati katika neno la Kristo ndiyo unyenyekevu wa kweli, kujisalimisha kwa kweli. Kwa hiyo unyenyekevu wa kweli ni imani ya dhati katika neno la nani? Na kutokuwa na mashaka. Kuhesabu gharama. Twende kitabu cha Luka sura ya 14. Luka sura ya 14 mstari wa 28. Tutarudia tena mstari wa 27. Anasema hivi, neno la Mungu linasema mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mwanafunzi wa Kristo ni sharti achukue msalaba wa Kristo na kuja nyuma ya nani? Ya Kristo. Tena si kwa huzuni, tumesoma huku, ni kwa namna gani? Kwa furaha. Kwa sababu Mungu anatumia lugha hii kama msalaba, lakini kuwakilisha pia majaribu mbalimbali na mateso ambayo atakutana nayo kila mfuasi wa Kristo. Lakini lengo la haya yote ni kutufanya nini? Kututakasa. Na hakuna ambaye atauona utukufu wa Mungu pasipokuwa safi. Tumeona kuonana na nani? Na Mungu wako. Tusome katika kitabu cha Zaburi 24, wakati tutarudi tena kitabu cha tutarudi katika Luka. Zaburi 24 na mstari wa 3. Wakati swali linaulizwa katika wakati huo ni nani atakayesimama? Katika wakati huo Ezekiel anatuambia ujumbe huu unatuandaa kusimama katika vita katika siku ya nani? Siku ya Bwana. Kusimama vitani katika siku ya nani? Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote inatuambia haya yanatuandaa katika vita ya pambano la mwisho. Tutaenda kuona mahali pengine kwa nini wakati fulani Mungu anaruhusu majaribu. Je, ni kwa sababu hatupendi? Lakini swali ni namna gani mtu atafurahi katikati ya majaribu? Yaani ashum leo, unajua nilikuwa nasoma mahali fulani. Ashum leo mke wako amekufa au mume wako amekufa, utafurahia? Unafurahia? Lakini tutaenda kuona wenzetu wana matengenezo. Wakati wanashuhudia mume wangu anakufa, utaenda kuona walikuwa wanafurahia, walikuwa wanalia. Zaburi 24 mstari wa 3 anasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Na tunajua wakati huu tumesoma COL, kitabu cha vielelezo mafundisho ya Kristo. Anatuambia hivi, kiini cha ujumbe ambao wachungaji wa siku hizi wanapaswa kukibeba ni kueleza utakatifu wa tabia na wa sheria na tabia nani? Tabia ya Mungu. Lakini kuelezea kifo, kufufuka na kupanda juu kwa Kristo, huduma yake anayotuombea katika patakatifu. Na huduma hiyo tunajua itaenda kukoma hivi karibuni. Lakini wakati itakapokoma, rehema itafanya nini? Lakini kabla ya hapo tunajua rehema itafungwa kwanza kwa Waadventista. Petro wa kwanza 4:17 inatuambia Kwa maana sasa hukumu inaanza katika nyumba ya nani? Na ikisha kuanza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili itafanya nini? Itakuwaje? Wakati rehema ikifungwa kwetu, ni lazima tusimame mbele za Mungu pasipo kuwa na kuhani ama mpatanishi. Sasa swali linaulizwa, ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Lakini tunaweza tukageuza swali pia, ni nani atakayeendelea kusimama wakati huduma ya Kristo itakapokoma katika patakatifu? Tunaelewana eh? Fungu la 4 anajibu, anasema hivi, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa ila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Kwa hiyo ni mtu wa namna gani? Anasema aliye na moyo mweupe na mikono safi. Kama una maandiko ya awali unaweza ukasoma ukurasa wa 9 kwa nakala nyingi ambazo tuko nazo hapa, ukurasa wa 9 ama wa 10. Anarudia, ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe ataweza kusimama. Wakati Kristo alipokuwa akirejea, tunaambiwa Yesu aliwatazama watu, macho yake akiwakagua wanafunzi wake. Anasema nyuso za wale wote ambao Bwana amewakataa zilibadilika nini?
Sura.
Zilibadilika rangi, zikawa nyeusi. Mwamshe hapo. Zilikuwa nyeusi. Unajua hapa hakuna mtu mweusi. Hapa hakuna mtu mweusi. Anasema nyuso za wale wote ambao Bwana amewakataa zilibadilika rangi zikiwa nyeusi. Watoto wa Mungu walitishika, walipaza sauti zao, ni nani atasimama? Ndipo alijibu malaika wakiwa wamekoma kuimba, sauti ikasema, ni wale walio na mikono safi na moyo safi wataweza kufanya nini? Wataweza kusimama. Sasa Zaburi ndio anatujibu swali hilo. Niliwaambia kipindi cha wana matengenezo, wakati walipoona ndugu zao, watu wao wa karibu, wake zao au waume zao wakiwa wanakufa wanaangalia. Sisi leo si wengi wanahuzunika, lakini wao walifurahi. Tusome 204 Pambano Kuu. Alafu tutaenda kuangalia kuhesabu gharama. Huenda tutasoma hilo fungu alafu tutakuwa tunaishi hapo. 204 aya ya pili. 204 aya ya pili. Anasema ghadhabu ya watesaji ililingana sawasawa na imani ya wafia dini. Sio wanaume peke yao, lakini pia wanawake dhaifu na wasichana wadogo walionyesha ujasiri usioyumba. Unajua yale mafundisho ya ile dhana ya kanisa ya kueleza kwamba watoto wadogo hawaelewi masomo ya unabii ni mpango wa Ibilisi, sio mpango wa Mungu. Tena ukisoma sura inayosema kubariki watoto, ukaisome kwenye Tumaini la Vizazi Vyote, inasema watoto wadogo wana uwezekano mkubwa wa kuelewa ujumbe wa Injili kuliko watu wazima. Kwa hiyo hawa wanaelewa kuliko sisi, kwa sababu kwanza akili zao hazijalewa. Sisi tumeshaharibiwa na maphysics, machimpanzee wamezunguka humo, madudu ya ajabu, yani anazunguka humo kichwani. Kwa hiyo tumeharibiwa kufanya matengenezo ya afya nyingine ya kuachana na nyama, tumehangaika. Kwa hiyo kuna dagaa wa kusafishwa humo, wengine na nguruwe walikuwepo humo, yani mpaka akili isafishwe. Huyu hana nguruwe hata akilini, hana dagaa wengi. Nani anaweza kuelewa haraka? Hapo ni nani anaweza kuelewa haraka? Mahali fulani Fareli akiwa ameenda kuhubiri Ufaransa, alikataliwa. Alitumia mbinu gani? Aliwafundisha watoto wa miaka 8. Walienda kuhubiri, kundi la watu wazazi wamejaa, wanasikiliza watu gani? Watoto. Hapa tunaambiwa wanawake dhaifu na wasichana wadogo kama hao wakina Joyce. Joyce yuko wapi? Wengi nimesha wakariri, nilikuwa naambia nishamaliza kama asilimia 90 tayari. Kwa hiyo tukikaa hapa siku moja nitakuwa nishamaliza wote, nakuwa nawafahamu. Watoto wadogo kama akina Joyce, akina Witi wanakuwa walionyesha ujasiri usioyumba. Angalia ujasiri walioonyesha. Anasema hivi, wanawake waliweza kusimama kando ya nguzo za kuchomea moto wa umezao, na wakati walipokuwa wakivumilia moto waliwanong'oneza maneno ya faraja, Au kuimba zaburi kuwatia moyo. Lakini leo mtu akifia na mume wake anafanyaje? Hii, analia. Kwa nini umenichukulia Mungu? Sio haki. Sio haki. Lakini angalia hawa walifanya nini? Walikaa kando ya nguzo wakimwambia, nitayainua macho yangu kuitazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na asiuache wala asiuache mguu wako usifanyeje? Asisinzie akulindaye. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako. Jua halitakupiga wakati gani? Wala mwezi wakati wa usiku. Walianza kuwaimbia zaburi, sio kuanza kulia na kuhuzunika. Sikiliza, anasema hivi, mabinti wadogo walilala chini katika kaburi lao wakiwa hai, kana kwamba walikuwa wanaingia katika chumba chao cha kulala usiku au kwenda kunyongwa na kuchoma moto, wakiwa wamevalia mavazi yao maridadi kabisa ya kupendeza sana, kana kwamba walikuwa wanakwenda kwenye harusi zao. Hapa ndipo utaelewa nini kinamaanisha kufurahi katikati ya nini? Katikati ya mateso. Lakini hawa kwa nini waliweza? Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hilo tu ndilo lililowasaidia kuweza kustahimili haya yote. Na haya yote tutaangalia namna gani tutaweza kukaa ndani ya Kristo. Wenzetu walifurahi katikati ya majaribu. Tumaini la Vizazi Vyote natuambia haya majaribu ni lazima kwanza tukutane nayo, lakini si kwa huzuni, bali kwa nini? Kwa furaha. Tutawezaje kuhesabu ni furaha tupu tukifiwa na ndugu zetu wa karibu? Kuhesabu gharama. Turudi katika kitabu cha Luka 14. Luka 14. Luka 14 mstari wa 28. Tumeimba msalaba tutaubeba daima kwa furaha. Je, ni kweli tutaubeba kwa furaha? Ama tunalia tu Yesu akiruhusu majaribu tukutane nayo? Anasema hivi, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia? Anasema asije akashindwa kuumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Kwa hiyo ni lazima nimeamua kuishi kwa kumtii Mungu. Je, nimehesabu gharama? Gharama hii inatudai moja, kujikana nafsi. Gharama hii inatudai mbili, kujitoa mwanga. Na uone kitu cha ajabu, tunaambiwa hata ulimwengu, watu wa ulimwengu wataangalia vitu vingapi? Ngoja tusome hapa kwenye Review and Herald. Naomba nione tu haraka haraka hii. Tuone kwenye Review and Herald. Review and Herald hili ni chapisho la mwaka 1905. 1905 Julai 27, paragraph ya 11 anasema hivi, the world watches to see what fruits is born by professed Christians. Ulimwengu unatazama kuona ni matunda gani ambayo wale wanaodai kuwa ni Wakristo watayazaa. Ulimwengu unatazama kuona wana matengenezo wataishi namna gani. Anasema ulimwengu unaangalia kuona, tena si kuangalia kwa kupepesa macho. Angalia, anasema hivi, it has a right to look for self-denial and self-sacrifice. Ulimwengu una haki ya kuangalia moja, kujikana nafsi, halafu mbili, kujitoa dhabihu. Katika Warumi 12:1, unajua roho ya unabii inaendana na nini? Na Biblia. Warumi 12:1 inatuambia, basi ndugu zangu na wasihi, jitoeni miili yenu iwe nini? Iwe dhabihu. Anasema ulimwengu una haki ya kuangalia kujikana nafsi na kujitoa kafara kutoka kwa wale wanaodai wanaamini kweli za juu. Ujumbe wa malaika, ukisoma Testimonies for the Church volume ya kwanza ukurasa wa 248 aya ya pili inaambia ujumbe tunaouamini, ujumbe tunaouamini Wa ujumbe wa malaika yule watatu ni ujumbe wa juu kuliko ujumbe wa makanisa maarufu. Ujumbe wa wahubiri maarufu hauwezi ukalingana na ujumbe wa malaika yule wangapi? Kwa sababu huu ni ujumbe unaotuandaa kuishi mbele za Mungu pasipo. Ni ujumbe kama ambavyo ameandika hapo. Huu ujumbe wa malaika wangapi? Unatuandaa kusimama kuwa waaminifu siku ya hukumu ya nini? Ya upelelezi. Hakuna ujumbe mwingine ulio wa juu kuliko huu. Kwa hiyo wote ambao tunadai kuamini kweli za juu, ulimwengu una haki ya kutuangalia kwanza, tunajikanaje nafsi? Tunajitoaje mwanga? Lakini kama unaangalia Waadventista wa Sabato tangu miaka 60 ya ngapi? Tumeambiwa swala la kuishi mashambani, tumeonyeshwa ni swala la kujikana nafsi, maana ni la uchungu likilinganishwa na kama mwanamke anayejiandaa kuzaa mtoto. Ni swala la uchungu, lakini nasema huko ndiko utakapofanyaje? Utakakookolewa. Kwa hiyo ni heri upande kwa nini? Kwa machozi, utavuna kwa kelele za nini? Na anaongeza, hakika mtu anachukua mbegu kwenda kupanda akiwa anafanya nini? Analia, lakini anaporudi na miganda anaanza kufurahia. Mahindi nimepata mwaka huu. Na unajua ukikaa katika mashamba wakati wa kulima jua linapiga, lakini angalia ukianza kuvuna, muda wote unaenda shamba unaangalia mahindi, hata kama ukuwa una wazo la kwenda huko, lakini unafurahia kuona mahindi yalivyokuwa mazuri. Unasahau hata ulivyokuwa unajichoma na mamiba na kujigonga kwenye visiki, unasahau. Sasa tunaambiwa ulimwengu lazima utazame vitu hivyo na wana haki. Sikiliza, anasema hivi, the world is watching, ready to criticize with keenness and severity your ways, your deportment. Anasema ulimwengu unatazama wakiwa tayari kukosoa. Moja, maneno yako. Unajua inakuwa yani ni fundisho kubwa sana ukikosolewa na mtu ambaye sio msabato, eh? Lakini mbona wasabato wako hivyo? Na unaweza muda mwingine unatafuta kichaka, wewe hamna. Unatafuta kichaka. Huwa ndio huo ambao unyenyekevu tunapimwa. Ukikosolewa na mtu ambaye sio msabato utaitikiaje? Unasema nashukuru. Huwa sio rahisi, unatafuta kichaka fulani kusema huyu hajui maandiko. Lakini kumbe sio hawajui maandiko, wanaangalia. Maana maandiko yao ni sisi tumefanywa kuwa nini? Tamasha kwa ulimwengu na kwa malaika. Ni lazima tutazamwe. Moja, maneno; mbili, mwenendo; tatu, anasema your business transactions, miamala yako ya kibiashara. Kwa hiyo siku unajichanganya umenunua chips, nasema lakini mbona Wasabato si naonaga wanafundisha vyakula vya kukaanga sio vizuri. Sema siku moja moja sio mbaya. Na huo msemo ni wa kishetani kabisa. Mtu mmoja akawa ananiambia kula tu siku moja moja sio mbaya. Ilikuwa sijui ni nyama, alikuwa ni binti. Sasa nikawa namuuliza hivi, huo msemo ukaugeuza kwa kila kitu utaufurahia? Alielewa, lakini alielewa tu nilikuwa namaanisha nini. Kwamba haya siku naye akaja kijana wa kiume anakuambia siku moja moja sio mbaya, we leo tu siku moja tu, halafu uone kama haitakuwa mbaya. Lakini kwa mtu mmoja dhambi, na kwa dhambi hiyo nini? Mauti. Na hivyo mauti ikawafikia watu wangapi? Kwa sababu wote wamefanya dhambi. Walikula tunda mara ngapi?
Mara moja.
Kwa hiyo hiyo sentensi eti mara moja moja sio mbaya, ni sentensi ya shetani. Kufanya dhambi mara moja hautaangamia. Na hivyo huwa tunajitetea siku moja tu chips leo mara moja tu. Sikiliza, anasema everyone who acts part in the work of God is watched. Kila mmoja ambaye anatenda kazi katika, anayeshiriki katika kazi ya Mungu anatazamwa. Hata kama huluki hautumi wapi, lakini hata kwa mtu mmoja tunafanya nini? Unatazamwa. Na ni lazima utazamwe kwa sababu ulimwengu una haki ya kukutazama, wajifunze kutoka kwa nani? Kutoka kwako. Anasema hivi, na wanapima katika mizani ya kibinadamu. Mvuto tunaouweka wa Biblia unaweka mvuto katika akili za watu kwa kila kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo ulimwengu utapima kuangalia kujikana nafsi, kujitoa mwanga. Ona, angalia kuhesabu gharama. Lakini gharama hiyo kama tukishirikiana na Kristo, ushindi ni hakika.
Lakini itahitaji jitihada za nini? Msisahau katika ile nukuu ya asubuhi, itahitaji jitihada za nini? Za binafsi, na wakati mwingine jitihada za nini? Za uchungu. Lakini hata kama itakuwa ni uchungu kiasi gani, hebu asiwepo akusema siwezi kurekebisha mapungufu ya nini, kisiwepo cha kutuzuia, kama alivyofanya Kristo. Shetani alitaka kumtumia Petro kumzuia, lakini hakuzuia kinywa chake kusema rudi nyuma yangu Shetani, kwa maana huu kikwazo kwangu. Na sisi tunaambiwa hebu kisiwepo cha kutuzuia. Ujumbe kwa vijana. Ujumbe kwa vijana, twende ukurasa wa 95. Ukurasa wa 95 ni kitabu hiki cha ujumbe kwa vijana. Anasema hivi, gharama ya ushindi. Anasema Kristo alijinyima vyote kwa ajili ya mwanadamu ili kumwezesha kuipata mbingu. Tunaona kama mbingu tukikosa tumeamua wenyewe. Na tuliona kwamba kushinda ama kutoshinda ipo katika utashi, ni mindset iko hapo. Kama ukijiwezesha kwenye akili yako kwamba ni kweli hili jaribu kwangu haliwezekani, lakini nitaweza mambo yote katika yeye. Anatuambia Kristo alijinyima vyote kwa ajili ya mwanadamu ili kumwezesha kuipata mbingu. Kwenye chapisho la Signs of the Times, dalili za nyakati, ni Juni 13, 1900, kwenye paragrafu ya 4 na ya 5 anatuambia Kristo alikuja kusimama mahali ambapo Adamu alisimama. Alikuja kushinda jaribu ambalo Adamu alishindwa kushinda, na kwa ushindi wake kila mwanadamu atakayemtegemea atawezeshwa kufanyaje? Kushinda. Na hiyo inajibu hata kipindi cha watu wa Nuhu, hata kipindi chetu, kwamba itahitaji kafara kubwa kuachana na dhambi. Swali, je, kafara hiyo kubwa ambayo inahitajika imetolewa au haijatolewa? Tunaambiwa Kristo alijinyima vyote kwa ajili ya mwanadamu ili kumwezesha kuipata mbingu. Tukikosa mbingu ni uchaguzi wetu, lakini hiyo haitaonyesha kwamba ni rahisi. Itahitaji jitihada za uchungu, jitihada za kujikana nafsi, lakini hata kama iwe kwa namna gani, ni lazima tuimbe kama Paulo alivyoimba, na yaweza mambo yote. Haya ndiyo mafungu ya kuyatumia katika kipindi hicho, sio kuyatumia shambani. Unapolima unaona shamba haliishi na yaweza mambo yote. Haya tuyatumie katika ukuaji wetu wa nini? Wa kiroho. Na yeye itatupatia ushindi. Anasema hivi, sasa ni zamu ya mwanadamu aliyeanguka kudhihirisha atakayojikana yeye mwenyewe kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu Kristo alijikana kwa ajili. Yesu anatuambia ule wimbo tulimbaje? Ndio wimbo ukianza kuukariri mistari inaondoka. Nimekupa nini wewe? Nimekupa nini wewe? Nimekunyima nini wewe? Nimekunyima nini wewe? Umenipa nini? Yeye alijinyima vyote kwa ajili ya mwanadamu. Anasema sasa ni zamu yetu. Sasa nafikia zamu yetu, anasema hii ni zamu yako ya wewe kuachana tu na nyama kwa ajili ya Kristo. Naweza kusema tumbo langu, unajua protein hivi, tuseme ukweli, kwenye nyama kuna protein ya kusema unaing'ang'ania? Hamna. Kwa sababu hata ukitumia ile nutrition ya biology tu ya shule, nyama ni ya mwisho kabisa kule. Yanaanza na majani. Si ndivyo? Yanaanza na majani. Nyama ipo kule kabisa, kwa sababu nyama ni second handed product. Unakula tu majani ambayo yamekuja kuchakatwa huku. Ndio maana ni 00 point protein. Lakini huwa uzuri unatolewa hapo. Nyama hii, nyama tumbo langu. Lakini Yesu alijinyima vyote. Anasema hivi, sasa ni zamu ya mwanadamu aliyeanguka kudhihirisha atakayojikana yeye mwenyewe kwa ajili ya Kristo, ili kwamba aweze kuupata utukufu wa milele. Kwa hiyo ni lazima ajikane na yeye kama Kristo alivyojikana. Huenda isiwe kwa kiwango kile, lakini kuna sehemu ya mwanadamu lazima ajikane na yeye, kukubali Kristo atende mapenzi yake ndani yake. Iweni na nia hiyo hiyo ambayo pia ilikuwa ndani ya nani? Ndani ya Kristo Yesu.
Kuwa na nia ya Kristo ni lazima mwanadamu akubali kwa hiari, kwa sababu Yesu anasema nasimama wapi? Hiyo tutaenda kumaliza nayo mwisho. Anasema hivi, anasema ili kwamba upate utukufu wa milele. Wale ambao angalau wanaweza kuona ukubwa wa wokovu na gharama iliyotolewa kamwe hawawezi kunung'unika kwamba yawabidi kuzipanda mbegu kwa machozi. Kama tukiona gharama ambayo Kristo alifanya nini? Aliilipa. Hatutaona kwamba ni kitu kikubwa kwamba itatupasa kupanda mbegu kwa machozi. Lakini tunaahidiwa watavuna kwa kelele za nini? Za furaha. Anasema eti kwamba pambano pamoja na kujikana nafsi ni sehemu ya kuwamo katika maisha ya Mkristo. Anasema wale ambao wamehesabu gharama na kuona gharama ya Kristo alivyojinyima kwa ajili ya mwanadamu, hawataona kwamba kujikana huku ambako na wao wanahitajika kwa ajili ya Kristo itakuwa ni kitu kikubwa sana, kwamba ni jambo ambalo ni kubwa, lakini wakililinganisha na kile ambacho Kristo alikifanya wataona ni jambo ambalo si kitu. Ndio maana wote watakaofika mbinguni hakuna hata mmoja ambaye atasema ushindi aliupata kwa nafsi yake mwenyewe. Taji zote zitawekwa wapi? Miguuni pa Kristo. Haijalishi zitakuwa nyingi kiasi gani, lakini zote zitawekwa miguuni pa Kristo. Maana wataona, lakini mbona yote ni wewe umefanya? Mimi nimefanya nini? Wataona hakuna ambacho nimekifanya. Katika ukurasa wa 438, wenda hii itakuwa ni nukuu yetu ya mwisho. 438 ya hichi kitabu cha Pambano Kuu inatuonyesha kwa nini Mungu anaruhusu tupitie katika majaribu mbalimbali, lakini kwa nini anatuita katika wito huu katika siku hizi za mwisho kujikana nafsi, kubeba msalaba kwa furaha. Ni 427 bila shaka, 420 na 400, ngoja niangalie kwa Kiingereza. Yes. 500, 438. 438. Kwa nini Kristo anatuita katika wito huu siku hizi za mwisho? Kwa sababu kazi ambayo imeanza kwa miaka 6,000 bado haijakamilika hadi wakati huu. Lakini tunaenda katika kikomo ambacho uvumilivu wa Mungu, ukisoma ukurasa wa 31 matukio ya siku za mwisho, kuna mstari ambao umewekwa ambapo uvumilivu wa Mungu hautaweza kufanya nini? Hautaweza kuvuka tena. Kuna mstari ambao mwanadamu hataweza kuuvuka. Sasa tunakaribia mstari huo. Njori Gasai alikuwa anaelezea hapa, akielezea jinsi matukio yaliyotabiriwa katika unabii wa Biblia yanavyotimia kwa kasi. Na kimsingi hakuna dalili ya kusema kuna miaka mingi, hakuna kabisa. Yaani hakuna matumaini hayo. Kwa hiyo Mungu anaona kabisa kazi inaelekea kukamilika. Hasa kazi hii ya kumrejesha mwanadamu kuwa na sura yake. Lakini akitutazama sisi bado hatufanani na yeye. Ndio maana anatuhimiza, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari, jiwekeni tayari. Mara ngapi? Mara tatu. Ni msisitizo wa kuonyesha ni bidii kubwa kiasi gani tunapaswa kuonyesha, kuongeza. Unaweza ukasema kimbia, ulikuwa unakimbia, anza, ulikuwa unatembea, ukaja kutroti. Msisitizo wa tatu ni kufanya nini? Kukimbia mwendo wa farasi. Maana kazi ni kubwa, lakini muda tulio nao ni mdogo. Ni mdogo. Maana chukulia ukiachana pia na mfumo wa maisha, yani huo ni hatua ya pili. Maana uongofu wa kweli ni hatua ya ngapi? Weka tu uongofu wa kweli. Alafu leo sheria ya Jumapili ikapitishwa. Si unaweza ukaona wengi tunapokea alama ya mnyama. Maana wote watakaopokea alama ya mnyama, Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5, ukurasa wa 216, tunaambiwa kwa kuungana na ulimwengu tunachukua tabia ya ulimwengu na kujiandaa kupokea chapa ya nani? Ya mnyama. Kwa hiyo kile ambacho kitawafanya watu wakubaliane na matakwa ya mnyama, Kwa sababu watakuwa na utambulisho wake, watakuwa na tabia yake. Automatically utakubali, maana huna sura ya nani? Huna sura ya Kristo. Kwa hiyo ni kazi ambayo inamdai moja, kila mtu mmoja kujitathmini yeye mwenyewe, mtu mmoja mmoja. Kwanza, je, ni wapi ambapo natofautiana na Kristo? Yaani hii ndio hatua ya mwisho kwetu. Tukishamaliza kazi hii, tumeona katika Isaya anasema ndipo Bwana anakuja kuyaadhibu matunda ya moyo wa kiburi cha mfalme wa nani? Wa Ashuru. Kazi ikishamalizika, akiona kundi langu limekuwa imara, hata likiingizwa katikati ya moto wataingia kwa furaha, anaruhusu zoruba ije. 438 ama 528, 529, aya ya pili wa 438 pambano kwa anasema wafuasi wa Kristo wanaelewa kidogo sana kuhusu njama ambazo shetani na majeshi yake wanazopanga dhidi yao. Yaani tunaelewa kwa kidogo tu. Hata hapa majeshi ya shetani ni mengi, anajaribu tu kuzuia ili hata tusisikie nini ambacho Mungu anatazama hakuna ujumbe ambao Mungu anauchukia, shetani anauchukia kuliko ule unaowaita watu kujitakasa maisha yao. Ni ujumbe ambao shetani anauchukia kwa sababu anajua huo utawatoa mateka kwenye mikono yake. Anasema hivi, lakini yeye Kristo akaye mbinguni hatazibatilisha hila zote hizi kwa ajili ya kuyakamilisha mazumuni yake makuu. Bwana anaruhusu watu wake wawekwe kwenye tanuru la mateso na majaribu makali, sio sababu kwamba yeye anafurahishwa katika dhiki na mateso yao, bali kwa sababu hatua hizi ni muhimu sana kwa ajili ya ushindi wao wa mwisho. Kwa hiyo hii ni hatua ya muhimu sana kwa ajili ya ushindi wa wapi? Ushindi wa mwisho. Anasema hivi, daima yeye asingeweza kuwakinga kwa utukufu wake mwenyewe kutoka kwenye majaribu, kwa sababu lengo mahususi ni kuwatayarisha kwa ajili ya kupambana na vishawishi vyote vya uovu. Na pasipo kupitishwa katika hatua hii hatutaweza kupambana na vishawishi vyote. Ndiyo maana Mtume Yakobo haoni haya kusema hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, kwa sababu lengo la majaribu hayo yote ni kutusafisha na kututakasa moyo. Tutazidi kuona tutakavyoona nini ambacho tunahitajika kuifanya kwa ajili ya kupata ushindi, kuwa na mawazo safi. Hayo yote tutazidi kuyaangalia katika masomo ambayo tutajifunza. Basi tusimame na wimbo namba 116 alafu tuombe, tutafunga somo letu hapo, kuhesabu gharama.
Bwana ninataka hili, Bwana ni tuimbe.
Bwana ninataka hili, kwa kuwa nimechafuka kwa moto au kwa maji, unisafishe kabisa. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Kupewa hekima yote itakuwa tunu kubwa, lakini moyo safini bora kwangu, bora kwangu.
Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Mpaka moyoni safi, siwezi kuyafahamu mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Bwana ni mwema
wakati wote.
Basi ni furaha ya pekee sana kwamba tumekuwa miongoni mwa wale ambao Bwana ameruhusu tusikie ujumbe huu, na ni neema ya pekee kwa sisi kupata upendeleo huo wa kutambua nini ambacho Mungu anatamani tukifanye katika wakati kama huu. Lakini ni upendeleo mkubwa kwamba tunaye yule ambaye anaweza kutusaidia kuyafanya hayo yote, sio kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho wa Bwana, wa Roho wako, asema Bwana. Kwa hivyo jioni wa leo nipende kuwaalika wote tunapoenda kuomba, hatuhitajiki kukata tamaa, lakini badala yake tunahitaji kutembea kwa imani ya kwamba nitayaweza mambo yote katika yeye anafanya nini? Antiaye nguvu. Kristo yuko tayari kutusaidia, anasubiri utayari wetu. Hakuna jambo ambalo hatuwezi kulifanya ambalo litaweza kumtukuza Mungu. Yote tunaweza kuyafanya, lakini ni pale ambapo tutakuwa tayari Kristo afanye kazi ndani yetu. Lakini ni lazima tukubali kanuni yake moja ya kujikana nafsi. Kuna mahali ataruhusu tuumie. Hata hilo swala la kutoka mjini, unaona analinganisha na vile uchungu wa mwanamke anapoenda kujifungua. Lakini pale mtu anapokubali atamuongoza salama katika njia iliyo nyembamba. Basi niwaalike wote tunapoenda kuomba tukaribie hapa mbele, na mtumishi wa Mungu Solomon atatuweka mikononi mwa Bwana. Baada ya kila mmoja kuomba, naweza mkapiga pia magoti, naamini hata mjori wa Mungu atasikika. Lakini ingefurahi tukasogea hapa wote mbele, tukiwa tunaendelea kuimba ubeti wa mwisho wa huo wimbo tuliotoka kuimba, kisha tupige magoti tukiwa tunatafakari huo wimbo. Alafu tukiomba kila mmoja kwa dakika moja binafsi kimya, kisha mtumishi wa Mungu atatukabidhi mikononi mwa Bwana. Basi tupige magoti tuimbe huo beti mmoja ili kuwepo kwa utulivu, alafu mtumishi wa Mungu karibie mikononi, tuweke mikononi mwa Bwana. Mpaka moyoni safi.
Kii zinakuwa mbili. Mpaka tuimbie hapo.
Mpaka moyoni safi, siwezi kuyafahamu mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Basi kila mmoja binafsi na watoto wadogo, kila mmoja aombe peke yake, sawa eh? Alafu baada ya muda mtumishi utatuweka mikononi mwa Bwana.
Baba yetu mwema, mbaji wetu, tunakuja mbele zako tukilisifu na kulitukuza jina lako takatifu kwa upendo wako mwingi na rehema zako nyingi ambazo umedumu kuendelea kutukirimia kuweza kutufikisha wakati kama huu ambapo umeweza kunena maneno kupitia mtumishi wako yanayotusogeza karibu nawe, yakituelekeza vile ambavyo tunapaswa kuweza kuwa, na kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi. Na hivyo watoto wako tumekusanyika mbele zako tukikusihi Yesu Kristo, ahadi uliyotuahidi kutuagizia Roho wako Mtakatifu, ambaye ulituahidi kwamba huyo atatuongoza katika kweli na kuyatii maagizo yako yote unayotuagiza kuweza kuyatenda. Kwa nafsi zetu hatuwezi na kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Na hivyo ndiyo sababu tumekuja mbele zako. Hitaji kubwa ni kuaksi sura yako, tabia yako, ili tukaweze kuupatia ulimwengu kile ambacho kitaweza kuusaidia pia. Tunaomba tusaidie kwanza sisi, na hatimaye tutakapofikia kiwango ambacho ulimwengu utapata kitu cha kuweza kuona juu yetu, Baba, ukatutumie kuweza kuupatia hitaji ambalo ni hitaji kuu la ulimwengu. Na hivyo tunakuja mbele zako Baba, zaidi na zaidi tunaendelea kushuka miguuni pako tukikusihi Yesu Kristo, tumwagie Roho yako Mtakatifu, sisi na watoto wetu, sisi na wake zetu, sisi na waume zetu. Tutakapopewa kwa ujazo mkamilifu, watu wote tutakuwa wamoja, tutakuwa wenye nia moja, wenye mapendano. Baba, tunakusihi, tunakuomba katika jioni hii ya leo. Tunahitaji mbaraka wa mvua ya Roho wako Mtakatifu ulioiahidi, maana kupitia uwezo huo ndo utatuwezesha kuweza kutufikisha mahala ambapo unapahitaji tuweze kupafikia, ili malaika watakapotazama waweze kukuona wewe ndani yetu. Tunasema asante tukiamini kwamba Baba utakuwa pamoja nasi, na ahadi hii umeshaitoa, maana uliahidi katika Mathayo 7 kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwamba kuna mtu yupi mwanaye akimwomba mkate atampatia jiwe, au nyoka, au msamaka akampatia nyoka? Hivyo Baba, kama sisi tulio waovu tunajua kutoa vilivyo vyema, umetuahidi wewe ni zaidi. Na hivyo hatuna mashaka, tumekuja mbele zako tukihitaji Yesu Kristo tutimizie ahadi hiyo. Katika jioni hii ya leo tunapomwaga mgeni wetu Sabato na kuingia katika majukumu ambayo yako mbele yetu, lakini katika siku hizi 7 ambazo tumeahidi kukaa miguuni pako, tunaomba Roho wako Mtakatifu situpungukie na ulinzi wako kadumu kuwa pamoja nasi. Mgeni wetu na wageni ambao wako safarini wote tunaweka mikononi mwako, ukawaongoze na kuwalinda, ukawafikishe salama, ili hatimaye wote tuweze kujumuika pamoja kuweza kula kwako na kunywa kwako, na hatimaye tuweze kuondoka tukiwa tumeshiba, tukiwa hatuna njaa. Maana katika ulimwengu huu tunaamini ipo njaa na bado ipo njaa kuu ambayo inakuja mbele. Tunahitaji Yesu Kristo tusiweze kuwa watu wenye utapiamlo, tuweze kuwa watu ambao tulioshibishwa na chakula cha kimbingu, na hatimaye tukaweze kuwagawia wengine. Tunasema asante tukiona kwamba wewe ni mwema na umetutendea. Tunaomba afya katika mkusanyiko huu zaidi, ili tukaweze kusikia maneno yako matakatifu na yakatujenge. Tunapoondoka hapa, tunaomba ulinzi wako ukadumu kuwa pamoja nasi, na amani yako na upendo na umoja vikadumu kuambatana na watoto wako. Ndivyo tuombavyo tukiamini kwamba umetenda, katika jina Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.